27 na sasa bado kilomita 56. Swali, je, ni lini sasa hizi kilomita zilizobaki zinakwenda kusainiwa, na ukizingatia kwamba Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi kakaangu Innocent Bashungwa pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Fedha mlitembelea jimbo la Busokelo tarehe 1 ya mwezi wa 10 na mlifanya mkutano mzuri sana. Niwashukuru sana kwa kuja na ninyi ni mashuhuda wazuri kwamba barabara hii inahitaji kujengwa kwa kiwango cha lami. Ni lini itasainiwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Mheshimiwa, naona amesimama Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Mwakibete kwa kuupiga mwingi kwa ajili ya wananchi wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara anayoitaja Mheshimiwa Mwakibete ni moja ya barabara 15 ambazo tunasubiri kusaini. Niwapongeze waheshimiwa wabunge wote wa barabara hizi, na Mheshimiwa Rais ameshatoa kibali kama Mheshimiwa Naibu Waziri alivyosema, na tumeona tuandae siku ambayo tutasaini mikataba hii kwa siku moja, alafu baada ya hapo mimi pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri tutaambatana na waheshimiwa wabunge kwenda kuwakabidhi makandarasi kwenye majimbo yenu. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wabunge, tuko mbioni katika kuandaa tukio hili ambayo tutaomba kiongozi mkuu wa kitaifa aweze kushuhudia utiaji saini huu. Lakini wapongeze sana waheshimiwa wabunge, sasa tunaenda kufanya kazi na miradi hii 15 ina thamani ya trilioni 1.034. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais na waheshimiwa wabunge, mmefanya kazi kubwa ya ufuatiliaji, tumefika hatua nzuri na serikali ya awamu ya sita hakika katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi tumejipanga vizuri.